Mama Sofia, naomba Sofia, unafanya utani na maisha ya watu.
Hapana mama, hapana mama.
Sofia, unafanya utani na maisha ya watu. Mimi niseme kwanza, nimesikitika sana. Muonekano wako haufanani na matendo yako. Muonekano wako haufanani na maneno yako. Kumbuka ulishaongea na mimi kabla ya leo, na usifikiri mimi ni kichwa panzi.
Ndio. Hapana.
Hata nikikaa nimetulia hivi na kusikiliza, yote unayoniambia yanabaki kwenye kichwa changu.
Ndio.
Wewe uliniambia ulikataa kuchukua mkopo, uliona mkopo ungekuchelewesha, kwa hiyo hukopi benki kwa sababu mabenki yangekusumbua, yangekuchelewesha.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa umekubaliana na watu fulani wafanyabiashara kwamba watakupa hizo fedha.
Ndio.
Sasa leo unasema unasubiri mkopo benki. Mkopo gani tena? Na mimi uliniambia uchukue mkopo.
Nikujibu.
Jibu.
NMB walikuja toka Jumatatu. Juzi wakaja kuangalia. Mkopo nilikuwa nime
Subiri. Umechukua mkopo tarehe 19 mwezi wa 7.
Ndio.
Kesho inatimia mwezi mzima tangu uchukue. Kwa hiyo wewe umechukua mzigo before hata kuprocess mkopo. Wewe ni mfanyabiashara mwenye mipango madhubuti.
Naweza nikasema mama.
Wewe sema, tuko hapa kusema.
Aha. Iko hivi, wakati mimi nakuja, unanielewa mama, sikuwa nakuja kufungua msimu kama umeelewa pointi yangu. Nimefika tunafanya maandalizi, sijui ni wafanyakazi au wakulima walipita wakaona ile tunavyojengea na wafanyakazi wanaingia wanatoka kwa muda, wakaja wakavamia kabla hatujatangaza msimu. Jamani
Unasikia we mama? We mama, mpaka dakika hii we mama ni muhuni. We mama ni msanii. We mama ni tapeli. Kama ulikuwa huna mpango wowote, hujajipanga kwa vyovyote, usingechukua mali ya watu. Yaani hicho ulichofanya we ni wizi wa kuaminiwa, ni utapeli, jinai chungu zima unazo, ni muongo, halafu umeharibu mali ya watu ya mamilioni. Umekaa nayo huko, hatujui umeichakata au umeiacha inaoza, hatujui. Lakini umefanya vituko vya ajabu. Kwa sababu maneno unayoyasema hapo ndio yanaashiria kabisa kwamba hukuwa umejipanga. Kama kweli ulikuwa haujaja kufungua msimu, hauna biashara, umekuja tu ukaona watu wakavamia, mbona hawajaja kuvamia nyumbani kwangu? Si wao wanavamia vamia tu. Wewe Bwana Othman, wamekuja kuvamia nyumbani kwako? Bwana nani, wamekuja kuvamia nyumbani kwako? Sasa mbona hawavamii nyumba za wengine wakaja kwako? Uliwatangazia na biashara. Lakini hata kama ndio wangevamia, ungesema mimi jamani si mnunuzi wa vanila. Ehe. Lakini ukawasainisha na fomu zao ukazichukua, na mpaka leo hutaki kuwapa original forms.
mama, naomba niseme kwenye hili.
Ehe. Usiseme chochote. Nimekupa fursa ya kusema. Wewe tena ulivyokuwa wa ajabu, tukakuitia vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikawa hapa. Unaongea macho makavu kabisa, yani wewe ni laghai mzoefu kwa kweli. Yani uliongea macho makavu na wakulima walikuwa wamejaa hiki chumba, unawaaminisha kwamba kuna hela itatoka kesho. Na katibu tawala wa mkoa alikuwepo. Unawaaminisha kesho tu naanza kuwalipa, wao wakasema tunakupa siku 3 zaidi. Umetoka hapo leo unarudi na hadithi ya benki. Hivi kwa nini unacheza na maisha ya watu? Unajua watu wanalima kwa gharama kubwa, lakini fedha zao wanazihitaji kwa mahitaji ya msingi kabisa. Wengine wanakwambia hata kwa ada za watoto shule. Sasa watoto wengine wanafanya mtihani mwezi wa 10, huu ni mwezi wa 8, hawajalipiwa na hawajafika shule. Hivi wewe dada ni mzima kabisa kichwa chako hicho? Wewe ungesema huhusiki na hii biashara. Wao walikuwa kuna wanunuzi wengine wa 3,000. Kwa hiyo mtu angepima, kwa shida nilionayo ni bora niuze kwa 3,000 ili nitatue shida yangu, mwanangu aende shule, mwanangu akatibiwe, au kama ninaanzisha zao lingine basi nilime kitu kingine, nihesabu kwamba hili jambo limeshindikana. Sasa wewe ukawatangazia bei kubwa. Hata ningekuwa mimi, mtu unafanya biashara, kilimo ni biashara.
Unataka uuze kwa bei kubwa ili urudishe gharama zako na upate kafaida kadogo. Watu wakavutiwa na wewe. Hata siku nilipokuweka wewe na Nei, wewe uliendelea kuinsist hela unazo na unanunua kwa 15,000. Nei akakosa wateja kabisa. Lakini watu wako saizi wanaojuta kwamba siku ile bora wangempa Nei vanila yao wakachukua hela zao, shida zikaisha. Kwa sababu hela yenyewe ni kama yote umeshaitafuna wewe. Wamelipa hoteli hawa, wanalipa nauli. Kuna maeneo mengine wanaenda nauli mpaka 40,000 50,000. Sasa kwenda na kurudi shilingi ngapi? Na wakija hapa wanalala hoteli, kulala hoteli chumba ni kati ya 20,000 na 30,000, akila milo miwili ni elfu. Sasa ana kitu gani tena? Hata ukimlipa analipia tu madeni aliyokopa, anarudi nyumbani mikono mitupu. Halafu wewe huna wasiwasi na unaongea kabisa ukiwa unajiamini kwa hadithi zako za uongo. Sasa leo, kwa sababu wanasema njia ya muongo fupi, ninataka uondoke hapa chini ya ulinzi wa RPC uende NMB akatuthibitishie kwamba ana hela na process kukupa wewe, na tujue zitatoka lini, ili usiendelee kuwasumbua hawa watu. Na kama unadanganya, hatua za sheria zichukue mkondo wake dhidi yako. Sawa? Lakini nimeleta hapa mwanasheria. Nimemleta mwanasheria atasikiliza shida zilizopo na kupitia kampuni ya uwakili, sio wakili wa serikali, kupitia kampuni iwasimamie hawa wakulima dhidi ya huyu mama.
Sawa.
Mama, umeniaibisha mimi mwanamke mwenzako hapa. Yani kauzu. Yani mimi nimehuzunika, naogopa kuangalia hawa baba hapa, lakini wewe umekodoa macho hivi makavu kabisa. Du, sijawahi kuona. Hapana. Na hilo tatizo, hiyo tabia usiirudie wakati mwingine, kwa sababu umetuletea matatizo makubwa sana ndani ya mkoa. Usingeahidi wewe uongo, kusingekuwa na hiyo shida. Sasa ndugu zangu wakulima wa vanila, naomba nitumie fursa hii kuzungumza kwa ukweli na uwazi na ufasaha juu ya vanila, tukiachana na mama anaye.